Right. Karibu katika show ya In Trending kutoka Kaskazinimix, ambapo kila siku huwa tunakuletea habari mbalimbali ambazo zimetrend zaidi katika mitandao ya kijamii. Usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini bila kusahau kutembelea website yetu ya www.kaskazinimix.com.
Bana, kuna ngoma mpya iko YouTube inaitwa Nafuu Wewe ambayo ameifanya Tommy Thomas akiwa ameshirikiana na Mr Blue pamoja na P Mawenge. Kwa hiyo kama hujaicheki, nataka nikwambie tu unaweza ukaenda pale YouTube moja kwa moja kuenda kuiangalia, kwa sababu mmoja kati ya watu ambao nimepiga nao interview sasa hivi na ninatamani tukaongee nao na ukawasikie hapa ni yeye Tommy Thomas. So karibu kwenye show ya In Trending, tuwe pamoja mpaka pale mwisho wa show. Mimi naitwa Upendo Shekaoneka. Welcome to the show.
Mama ini, mama yoyo, mama jusi, chinjia mimi mbusi.
So kukutana naye, swala la kwanza lazima tusalimiane kama kawaida. Iseni aje?
Ni kweli? Uko vizuri?
Iko poa, fresh.
Niko poa.
Sawa, sasa tunaanza kupiga mastori mawili matatu hapa, na labda tuanzie mbali kidogo. Ni wakati gani alitambua kwamba ana kipaji, yani anaweza kurap?
Actually kurap nimeanza muda mrefu sana na ni mwaka kabla, I mean, kabla kuanza kurap nilianza kuwa fan wa watu wanao rap na nilikuwa inspired na baadhi ya watu kwenye industry ya Bongo sana kwenye hip hop. Okay, kwa hiyo mwaka 2007 ndo mwaka ambao nilianza kuandika mistari na kurap mistari yangu mimi kama mimi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni muda mrefu, lakini maisha ya shule yalinichukua sana mpaka kuja ku rise na kwa watu kuona kile ninachokifanya mpaka sasa.
Nani alikuwa akimuinspire sana katika kurap au kufanya hip hop?
Actually niliweza kuwa inspired na watu wa Marekani kina Nas, B.I.G, Notorious, Tupac, lakini by that time kwa Tanzania watu walikuwa wanani-inspire ni kina Fid Kubanda, Farid Kubanda, kina HBC, Hard Blasters Crew, ni watu ambao walikuwa wameni-inspire, Sugu, na nilikuwa nasikiliza muziki yao. Kwa hiyo ikanichukua na mimi kupenda kitu ambacho nakifanya mpaka leo, sio? Yeah.
Kwani alianza kurap akiwa shule?
Yeah, of course. Yeah, nilianza before kumaliza, actually before kumaliza darasa la saba nilikuwa nasikiliza muziki na nilijikuta napenda muziki wa kurap. Kwa hiyo baada ya kumaliza darasa la saba nikajikuta na mimi naweza kuandika mistari yangu na kuanza kurap, sio? Kwa hiyo nilikuwa inspired na watu wanaofanya muziki wa hip hop, as you can see mpaka leo nafanya hip hop. Yeah.
Kuna wakati aliingia rasmi kwenye game na akafika mahali ikawa kama anakuja anapotea, anakuja anapotea, inakubali inakataa. Kwani shida ilikuwa ni nini?
Actually kilichokuwa kinatokea ni kwamba maisha ya shule yalikuwa yananichukua kwa sababu kila level ambayo nilikuwa nikifika, Mungu ananisaidia na pass. Kwa hiyo 2010 nikamaliza form 4 nikafaulu, nikaenda boarding. Kwa hiyo nikaenda boarding form 5 na form 6 vile vile nikapasi, nikaenda chuo. Kwa hiyo kuanzia darasa la saba pale nilipoanza kuandika mistari mpaka nakuja kumaliza chuo ndo nilikuja nikasettle sasa kufanya muziki. Lakini hapo kati nilikuwa napopata likizo nafanya muziki na record nyimbo na record kwenye labels mbalimbali. Kwa hiyo ile kuwa serious sasa kufanya muziki haikuwa vile kwa sababu nilikuwa nasoma.
Kusoma na kufanya muziki at the same time, hii haikumuathiri? Au pia tujue masomo yake hayakuathiriwa na muziki?
No, unajua familia zetu sisi tunazotoka tulikuwa tunakuwa wanatuinsist kwamba fanya shule, mziki utaukuta tu, na mziki upo utabaki tu kwa mziki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinaniingia sana kwenye kichwa changu pia, nafanya shule lakini nafanya mziki. As mziki ni talent yangu, haiwezi potea. Kwa hiyo ilinifaa sana mimi ni concentrate pia na shule kwa sababu music ambayo naifanya pia inahitaji shule sana. Nafanya hip hop na ndani ya nguzo za hip hop kuna knowledge. Kwa hiyo unapokuwa unakosa knowledge kwenye muziki wa hip hop ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo niliamua concentrate pia na shule na kufanya muziki. As you can see sasa hivi nafanya muziki ambao una shule ndani yake. Yeah.
Akiwa ameamua kwamba now I'm going to concentrate kwenye music, changamoto gani amekutana nazo?
Actually changamoto ziko sehemu nyingi sana, kuanzia production wise, mentality ya watu kuhusiana na muziki wa hip hop, production ya videos na vitu kuwafikia watu, unaelewa? Kwa hiyo changamoto ziko nyingi sana, lakini ukisema nielezee kwa haraka haraka ziko nyingi. Kwa hiyo ukisema nielezee haraka haraka kuna nyingine nitaziacha, nyingine nitazitaja. Yeah. Lakini kwa sasa hivi changamoto kubwa ilikuwa ni Changamoto hapo mwanzo ilikuwa ni kuwafikia watu, namna ya kuteka attention ya watu. Unajua watu wana vitu vingi, wanapokea vitu vingi kwa sasa hivi, unaelewa. Ndani ya masaa 24 kuna mambo mengi sana yanatokea na wasanii pia wamekuwa wengi. Kwa hiyo kupata sekunde 5, mtu achukue sekunde 5 kukusikiliza, mtu kama unakuja, mtu ambaye hajawahi kukufahamu hata siku moja na kuku appreciate ni kitu kigumu. Kwa unatakiwa ufanye kazi kwa juhudi sana, uwe creative kwenye kile unachokifanya. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa. Wasanii wamekuwa wengi, vitu vizuri vimekuwa wengi, mashabiki wamekuwa hivyo. Kwa hiyo wanakuwa na mashabiki nao wana choice zao. Kwa hiyo nadhani hicho ndo kitu kigumu sana. Yeah.
Labda tuongelee kidogo changamoto hiyo ya namna watu wanavyochukulia mziki wa hip hop. Sasa labda tujue watu wanaichukuliaje hip hop.
Okay. Kuna dhana ambayo imejengeka kwamba mziki wa hip hop ni mziki wa watu wagumu au ni mziki wa watu wauni, unaelewa? Lakini si kweli. Au hip hop ni mziki ambao hauuzi. Ni kitu ambacho nimekuwa nikikikataa na nitakikataa. Kitu chochote kile ni biashara kama ukikitengenezea mazingira ya kuwa biashara. Kwa hiyo chochote kile unaweza ukakiuza kama ukiweka strategies nzuri za kuweza kuuza. Kwa hiyo nadhani ni mentality ya watu wachache ambao hawajatenga muda kufuatilia mziki wa hip hop na kujua ndani ya mziki wa hip hop kuna nini.
Amesema watu wanachukulia kwamba watu wanaofanya mziki wa hip hop ni wagumu, na niliwahi kusikia mdada mmoja akilalamika kuwa waimba hip hop hawako romantic kabisa. Kwani hii ni kweli?
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli kwamba waimba hip hop wako romantic. Si kweli. Namna tu ya presentability yao kwenye jamii, lakini mbona kuna maniga ambao wako sawa tu. Yeah. Yeah.
Sawa, kwa anavyoona muziki wa hip hop ni kwamba muziki unakuwa au kuna namna bado haijakaa sawa?
Mi naona mziki wa hip hop unakuwa, mziki wa bongo unakuwa, unaona Kiswahili kinakuwa, kinatanua wigo nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo kuna ukuaji, tuseme hakuna ukuaji, ukuaji upo. As unaona watu wanakuwa nominated kwenye tuzo, unaona mziki wetu unapigwa nje ya nchi, Kenya, Uganda, I mean Kenya, Uganda, Nigeria, Marekani, Ufaransa. Kwa hiyo kuna ukuaji, as unaona Kiswahili kinakuwa na mziki wa Bongo Flava pia na hip hop ikiwemo inakuwa, sio? Yeah.
Ameongelea swala la tuzo hapo, na nikakumbuka kwamba Tanzania hatuna tuzo zetu wenyewe, na hata zile za nje watu wanasema kuna watu wanabaniwa. Hii anaizungumziaje?
Kubaniwa kwa maana gani? Sijakuelewa. Ukizungumzia kubaniwa, actually sasa hivi hatuna tuzo. Hatuna tuzo, mwanzo zilikuwepo lakini sasa hivi hazipo. Actually si kitu kizuri kwa sababu tuzo inakuwa inaongeza morali ya kufanya kazi. As unakuwa nominated, unapata tuzo, inakupa morali ya kufanya kazi na kutengeneza kitu kizuri. Lakini hizo kwa tuzo za ndani. Lakini kwa tuzo za nje nadhani unatakiwa uwe hustler sana ili kuwa nominated, au mziki wako kwanza kuchezwa vituo vya nje ili uweze kuwa nominated. As unaona kuna watu ambao wanafanya juhudi ya kudistribute miziki yao nje na wanakuwa nominated na wengine washawahi kupata tuzo, usielewa. Kwa hiyo ni kuwa hustler na kuweza kutafuta channel zako. Yeah, hakuna mtu ambaye atakuletea mkate nyumbani. Yeah.
Kwa upande wake ni wanamuziki gani watatu wa hip hop ambao kwake anawakubali sana kuwa hao kweli wanafanya hip hop kali sana?
Nadhani watoto wachache sana. Yeah, watoto wachache sana. Wako watu wengi ambao wanafanya hip hop vizuri na wamekuwa na represent hip hop vizuri. Nikisema watatu bado utakuwa umenibana sana. Yeah, nitawaacha wengine kwa kweli.
Labda tupate tu ile top ya wanaofanya fresh.
Anyway, nitawataja lakini kuna wengine ambao ungenipa time ya kuwataja au ungenipa list iwe ndefu wangeweza kuwepo, lakini labda niliweke swali kwamba mimi nao wa admire na wakubali. Fidi Farid Kubanda amekuwa amefanya hii kitu kwa muda mrefu sana na bila kutoka kwenye misingi. P the MC, P the MC ni rapper ambaye nimekuwa nikimsikiliza na ni rapper ambaye namkubali na ni rapper ambaye Ana presentation nzuri sana once ukimsikiliza kwenye muziki yake ambavyo anafanya. Kwa hiyo nakubali kila alichonacho P the MC. Pia Mr Blue ni mtu ambaye anafanya rap hip hop, lakini ni mtu ambaye amekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana, na ni mtu ambaye anastahili heshima yake kwa kweli. Yani ana vitu ambavyo vijana sasa hivi wanavifanya, lakini yeye alishavifanya huko nyuma, unaelewa? Ni kama unavyomzungumzia Fid, kuna vijana wanafanya vitu sasa hivi lakini walishavifanya huko nyuma. Unazungumzia labda Matsilabo, Fid alianza kufanya huko nyuma, unaelewa, vijana ambao wanafanya sasa hivi. Kwa hiyo Fid, Mawenge na Mr Blue ni watu ambao pia naangalia na wakubali kwa wanachokifanya. Yeah.
Kwani sasa hivi kuna lebo yoyote ambayo inasimamia kazi zake?
No, siko kwenye lebo yoyote. Siko kwenye lebo yoyote, nipo na crew yangu ambayo inaitwa Vishoya Music Group. Yes. Ndio tunategemea kuwa lebo kubwa na kusaini watu.
Kwa hiyo hauko tayari kusimamiwa ila unataka kuwasimamia watu.
Yes, niko kwenye muda ambao actually mimi nafanya kazi na team ambayo hiyo team pengine unaweza kuwa hujawahi kuisikia. Production amefanya beat, amefanya Ringo Beats. Ringo Beats ni mtu ambaye alikuwepo na ni mtu ambaye ndo ananiproducia beat zangu, japo unaweza kuwa hujawahi kumsikia, lakini ndo mtu ambaye ananiproducia na ni very good producer, ni producer mzuri sana. Pia kuna watu ambao tunashoot nao video kama Herwani pale kwa Nskana. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko ndani ya timu yangu. Kwa hiyo kuna timu yangu ambayo tuko nao tunafanya nao kazi underground, lakini as muda ukifika, muda sahihi ukifika, tutaweza ku announce kwamba tuna lebo ambayo inaitwa Vishoya Music Group, sio? Yeah.
Tuongelee ngoma yake ya mwisho aliyoifanya na Mr Blue pamoja na Mawenge inayoitwa Nafuu Wewe. Labda tuanze kujua mambo yalikuwaje kwenye production kuanzia audio mpaka video.
Actually kitu nimekizungumza sana. Huu mziki nilianza kufanya na marehemu Godzilla. Ilikuwa ni wiki mbili kabla Zizi hajafariki, sio? Alinipigia simu, nilikuwa home, akaniambia Tommy uko wapi? Nikamwambia niko home, akaniambia niende Salasala studio. Kwa hiyo nikaenda Salasala, kwa tunaenda Salasala alikuwa na studio yake inaitwa One Label. Kwa hiyo tumefika Salasala, tulikuwa tunapiga piga beat pale, akaniambia tunataka tufanye kitu. Yeah. Sasa katika beat ambazo alikuwa amezipiga kuna beat ambazo sikuwa flexible nazo. Nikaingia kwenye external yangu nikamtolea beat, nikamwambia kuna beat hii hapa, aliifanya Ringo Beats, naelewa. Kwa hiyo yeye akaichukua ile beat akaiplay, kuiplay akaona ni beat kali, akaanza ku freestyle pale pale. Mimi nikamwambia tayari na maandishi ambayo tayari nimeshayafanya. Kwa hiyo tukafanya wimbo, yeye akauita wimbo uitwe Masailand kwa sababu beat yenyewe ilikuwa na Umasai. Kwa hiyo tukafanya hivyo. Akanipatia demo, akaniambia chukua demo nenda nayo kaisikilize, ukiona inafaa tuitoe. Kesho yake nikapata notification kwenye simu kwamba Zizi ametoa wimbo unaitwa Masailand ambao nilifanya mimi na yeye. Nikamcheki nikamuuliza, mbona umetoa wimbo afu ni demo bado hatujamaliza mix na mastering na tulikuwa na plan kushoot video. Akaniambia nimeamua tu niutoe wimbo mzuri mwanangu. Kwa hiyo tukiwa tuna plan za kushoot video, wiki mbili baadaye Zizi akaja akafariki. Umeona? Kwa hiyo sasa ule wimbo mimi nilikuwa nao demo na hata kwenye account ya Zizi huko demo. Kwa hiyo bado nilikuwa na plan, ukiangalia ni beat kubwa na nilikuwa na plan ya kufanya kitu kikubwa kwenye ule muziki. Kwa hiyo nikapata idea ya kumcheki Mr Blue na Mawenge, nilikutana naye studio, nikampa plan tukafanya. Kwa hiyo actually beat alifanya Ringo Beats, mix and mastering nikaenda kufanya kwa Nguna Gangster, sio? Kwa hiyo production ilikuwa hivyo. Kwa hiyo wimbo ulipokamilika kila mmoja alikuwa ana appreciate kwamba ni wimbo mkubwa, ni wimbo mkubwa. That's why tukaona tukashoot video, tukawa serious na tukafanya promotion nzuri. Yeah, unaona muziki unapigwa nje pia. Yeah.
Amemwongelea marehemu Godzilla and may his soul rest in peace. Labda tu in remembrance of Godzilla, nini huwezi kusahau kuhusu yeye?
Actually yani nilikuwa na ni mtu ambaye okay, nilianza kurap muda mrefu, lakini ndo mtu ambaye alini introduce kwenye vyombo vya habari, kwenye media na wadau mbalimbali kwenye muziki as MJ Records pale, Makochali, wadogo zake wale, aliniintroduce yeye media mbalimbali. Mara ya mwisho, kipindi cha mwisho nilikuwa naenda naye na kuniintroduce kwa watu. Kwa hiyo Sikuwa mgeni tena kwa watu kwa sababu yeye ndo aliniintroduce. To me naona ni kitu kikubwa sana. Then wakati tuna rekodi mziki Masailand aliniambia kitu kimoja, akaniambia Tommy, hii ndo zawadi yangu kwako. Unaelewa? So unapokuwa na mtu mnaongea kama masiala, you never know, huwezi kujua kama mtu ndo maneno yake ya mwisho na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kweli imekuwa zawadi yangu kwake, yani kwake yeye imekuwa kwangu ni zawadi kwa sababu ndo mziki ambao watu wameweza kunijua na kunifahamu pia. Kwa hiyo maneno huwa yanakuwa kweli.
Ngoma yake ya mwisho hii aliyoiachia, labda tuiongelee kidogo. Kwa nini aliamua kuifanya na Mr Blue pamoja na Mawenge na sio waimba hip hop wengine?
Actually mimi napokuwa nafanya mziki huwa napokuwa nafanya mziki wangu wowote ule siangalii kitu gani sijui kiko kwenye trend wala nini. Mimi nachoangalia mziki wangu nataka kitu gani na kitu gani ambacho mimi nakiamini. Ukianzia production ya beat hata samples ni mimi ambaye nilitafuta nikampa producer nikamwambia nataka mziki wa aina hii. Kwa hiyo ile beat ilivyokuwa inapigwa mimi nikaona kuna watu ambao nilikuwa nawasikia kwenye beat, naelewa. Baada ya mimi kufanya watu ambao nilikuwa nimewasikia ndo hao ambao nilikuwa niliwashirikisha, na baada ya kuwashirikisha ngoma imekuwa yenyewe na imekaa pale na watu wamependa. Kwa hiyo nilichokisikia kwenye beat ndo nilichokifanya. Yani huwa na sikio la muziki la kusikia nani anatakiwa kukaa, nani anatakiwa kukaa. Yes.
Changamoto gani ulipata wakati wa kufanya production?
Actually na changamoto haikuwa kwenye production, changamoto ilikuwa kwenye video production. Audio production ilikuwa ni kawaida, lakini kwenye video production ilikuwa ni changamoto kwa sababu wimbo ulikuwa unahitaji Wamasai na Wamasai kwenye kijiji chao, unaelewa, sio Wamasai. Kwa hiyo ilitufaa sisi twende tukafate kijiji cha Wamasai. Yeah. Kwa hiyo ilibidi tutoke Dar usiku saa 9 usiku na Mawenge na Baisa tukaenda kurekodi Morogoro, kushoot Morogoro. Kwa hiyo tuliondoka saa 9 Dar, tukarudi kesho yake saa 9. Kwa hatukulala, hatukufanya nini. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana na ilikuwa ni kijiji cha ndani sana. Na pia kwenye kushuti kwenye waterfalls ilikuwa ni Morogoro, lakini Morogoro karibia milima ya Uluguru juu kabisa. Kwa kuna mahali tulienda na gari, gari ikawa haiwezi kupanda, ikabidi tutembee na miguu. Ni mbali sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna haso fulani. Kwa hiyo lakini tulichokitafuta ndo tulikipata. Kwa ikawa imekaa sawa.
Amesema akiandaa ngoma haangalii nini kimetrend, na tunaona wanamuziki wengi sasa hivi ili waachie kazi labda wanaleta kiki ili wa trend. Kwani yeye anaamini kwenye kiki?
Mimi huwa naangalia sana heshima yangu na naangalia nataka nini na nataka niache kitu gani. Yeah. Ni rahisi sana kutengeneza skendo ili kitu chako kiende, ni rahisi sana, lakini unaangalia long term profit, yani kwa baadaye itakuwa imekujenga nini, yani itakuwa imekutengenezea wewe picha gani. So mimi nafanya muziki wa hip hop na najua ninachokitafuta kwenye muziki wa hip hop na natakiwa heshima yangu ibaki pale pale, na najua namna ya kurun biashara yangu. Kwa hiyo sikuwa na imani ya kiki kufanya kiki ili mradi muziki wangu uende. Nilikuwa na imani ya kufanya kitu kizuri na kupush then uende, sio? Kwa hiyo maisha ni kuchagua. Yeah, ukichagua kiki unaweza ukafanikiwa. Ukichagua kufanya kitu serious watu wataelewa pia. Yeah.
Mara nyingi tunaona msanii wa hip hop akifanya ngoma na msanii wa kike wa Bongo Flava huwa inabamba sana. Kwani huwa kuna chemistry gani hapo?
Yeah, actually mimi nachokijua kwenye collaboration yoyote inaweza kuwa kama ukiwa na product ambayo unahisi mtu fulani ana fit na ukafanikiwa kumpa featuring. Sio tu kwa wasanii wa kike, kwa wa kiume, hata kwa wa kiume, kwa wa kiume wenyewe. Ziko hit nyingi za collab ya msanii wa hip hop wa kiume akafanya mtu wa Bongo Flava wa R&B wa kiume. Kwa hiyo haianguki kwenye kwamba wasanii wa hip hop tu wa kiume ndio wanaweza kufanya featuring na wa kike ikawa hit. Kwa hiyo hiyo mentality haipo. Ukiwa na mziki ukamweka mtu ambaye anastahiki ana fit pale, inakuwa.
Ameshaweza kufanya ngoma na akamshirikisha msanii wa kike wa Bongo Flava.
Yeah, mimi mtu yeyote anaweza kumshirikisha kama nikiwa na wimbo mkononi ambao nahisi unamfaa mtu fulani. Yes, kwa nafanya. Nampa plani, then naye akiwa tayari tunafanya.
Na msanii gani wa kike ambaye anamkubali sana na anahisi akitaka kuachia ngoma basi atafanya naye?
Wako wasanii wengi tu wanaimba vizuri, wako wasanii wengi wanaimba vizuri, lakini sasa napokuwa na mziki ndo nitajua nani ambaye ana fit, lakini wapo wanaimba vizuri. Ruby mkali, yeah. Grace Matata mkali, wako wengi ambao wakali. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zake.
Nadhani kikubwa endelee kusupport kile tunachokifanya and miziki bado iko mingi na waendelee kuchukua muda wao kuweza kufuatilia na kusikiliza nini ambacho kitakuja, kwa sababu mambo ni mengi, yanakuja mengi. Hii Nafuu Wewe ilikuwa ni mwanzo, bado ngoma ziko nyingi ambazo zitakuja. Kwa hiyo watu wafuatilie tu wajue nini kitajiri. Yeah.
Amesema yeye haamini katika kiki kama tulivyomsikia hapo nyuma kidogo, lakini wasanii wengi wanaamini katika kiki kila siku, na tunaona watu wanafanya kiki kibao ili kuweza kutrend na kutoka katika ngoma zao. Wewe mtazamaji, niambie una maoni gani kuhusiana na hili swala? Kwa nini sawa kwa msanii kuleta kiki ili aweze kutrend kwa muda wakati anaachia ngoma yake mpya? Unaweza ukaniambia chini kwenye comment yako. Usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu. Lakini pia kwa mastori zaidi unaweza ukatembelea website yetu ya www.kaskazinimix.com. Bila kusahau unaweza ukatembelea pia social network zetu, hapa nikimaanisha Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na ukiandika tu Kaskazinimix unatupata moja kwa moja. Tukutane tena kesho. Naitwa Upendo Shekaoneka.